Saseni watu wangu, huku mpo salama popote mlipo, tupo ndani ya Rose Selina Show. Karibuni sana, mimi naendelea kurecover, nashukuru Mungu wangu. Leo ningependa tuongelee story za job connections. Maybe unaweza kuwa umesikia pahali usaidie mwenzako, unahitaji mfanyikazi, unahitaji kazi. Tunaweza tukasaidiana. Kesho hujui utakuwa wapi, kesho hujui nani atakusaidia, kesho hujui mtoto wako atasaidiwa na nani, kesho hujui sister yako, dada yako, relative wako, hujui atasaidiwa na nani. Meza zinabadilika, naweza kuwa na job leo, kesho sina. Hiyo ni kitu inaweza saidia mtu sana. Na kiburi nayo muachane nayo jameni. Hey, watu wengine wanapata job within 2 months, mtu kiburi iko huko juu, anataka hata kutoboa mbingu na kidole. Hey, jameni, si watu wakuwe na adabu. Yaani hii mtu anapata job hata kuna watu pale nje wako sawa na bado wametulia tu. Kunyenyekea ni muhimu sometimes. Kunyenyekea inafanyanga uende far, heshima inafanyanga uende far. Hata kama umeajiri mtu basi ni maskini ya mwisho, basi ana, yani maskini hoe hai, hana chochote. Hata kama umemwajiri, mpe respect. Jameni ni binadamu, watu wakuwe na utu. Si ati umeajiri mtu unaanza madharau, unaanza kujisikia, unaanza kujiona wewe yani wewe ni kama Mungu sasa. I know, tukuwe na respect. Na wewe unafanya kazi, wachanga madharau. Wengine wanakuja wanafanya mwezi mmoja wanaanza kiburi. Jameni. Mwezi mmoja tu unaona kama hii, unaona kama sasa kila kitu iko sawa. No, tukuwe na respect. Respect ni kitu muhimu sana. Inafanyanga mtu anaenda far. Kunyenyekea pia inasaidianga sana. Kuomba msamaha pia inasaidia sana, kwa sababu labda naweza kosea bila kujua. Nikisema tu nimeomba msamaha, nisamee, pole. Hiyo kitu inafanyanga hata unaweza kuongezewa salary yako, kwa sababu huyo mtu anaona yenyewe unanyenyekea, uko na respect. Lakini kiburi, hey, utakuja kujionea. Wengine na wao, like sasa bwana yangu ako kazi, mi siko kazi. Mi niko kazi, bwana yangu hayuko kazi. Sasa ukiacha bwana yako kwa nyumba juu hayuko job, wewe umekuwa kisirani, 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 kisirani. Hey, nimechoka, hey, sijui nini, hamwezi no, no, no. Vitu zingine kaeni chini muongee na respect. Itasaidia, inasaidia. Mabwana wengine nao wanatoka job huko ati amepewa pressure na bosi wake, sasa analeta kisirani kwa nyumba. So mimi ndio bosi wako ndio niletee kisirani jameni? Vitu zingine si watu wafikiriange. Unakuja yeye mtu amekukasirikia, amenyamaza. Hey, vitu kama hey. Sasa hizo vitu jameni zinakusaidia na nini? Mtu ukimpea chakula, "Ah, leo sikuli sijui nini." Unaona mtu anaanza kufikiria vitu zingine zenye hata hazifai. So respect ni kitu muhimu sana, kunyenyekea pia ni kitu muhimu sana. Kila pahali, kwa barabara, kila pahali, kwa nyumba, kwa kazi, kila pahali, respect ni muhimu sana. Asanteni sana, mkuwe na wakati mwema. Asanti.